Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, na kukaribisha sana katika sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba. Tuna vitu vizuri sana bado kutoka Kangui Traders Limited, na hapa tumefika kuangalia kazi ambayo imefanywa na Kangui. Ni kazi hii inapatikana kwenye kanisa, na hapa tupo kanisani, lakini utaona jinsi gani balcony chuma za stainless steel zimeweza kupendezesha kanisa hili na likaonekana linapendeza. Na hapa wewe pia kama una ujenzi wa kanisa au pia unajenga nyumba yako, unajenga ukumbi wa mikutano, basi unaweza ukapendezesha jengo lako kwa kutumia hizi chuma za balcony ambazo zinakuja katika muundo wa stainless steel. Na hapa tuko na Twalib, ataweza kutuambia chuma hizi kwenye kanisa hili zimeweza kujengewa maeneo gani na wametumia chuma za ukubwa gani na za staili ipi ili kupendezesha kanisa hili kuonekana katika muonekano wa kisasa. Twalib, mambo vipi?
Ah, shukrani.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Hongera kwa kazi nzuri.
Ah, asante sana.
Mmelitendea haki kanisa, limependeza sana.
Naam. Naam.
Mm?
Shukrani.
Kangui mnafanya vitu vikubwa.
Naam.
Sawa, kwanza tuanze chuma hizi za stainless steel kwa upande wa Kangui zinapatikana katika design zipi?
Hizi chuma za stainless steel hapa Kangui tunazo za design tofauti tofauti kulingana na diameter yake. Tuna chuma cha stainless steel cha diameter ya 63 mm, tuna chuma cha 51 mm, tuna ipo nyingine ya 38 mm na kuna 25 mm, ziko za aina mbili. Kuna ile artwork na ile nyingine ambayo iko plain. Na kwa hizo pipe tulizotaja hapo na tunatengenezea balcony sehemu mbalimbali, kwamba zile pipe kubwa ndo haswa haswa ambazo zina decoration kubwa kwa ajili ya kutengenezea sehemu. Sababu ile pipe kubwa, cha kwanza uzuri wake tunayotumia kwamba haiwezi kupinda. Chuma hiki cha stainless steel ni ngumu kama unavyoiona tumeitengeneza hapa kwenye kanisa, inakaa inavutia, ina muda mrefu tangu itengenezwe, lakini unaiona hakipindi, kiko vizuri kabisa, na pipe zote nilizozitaja hapo zimetumika kwenye huu ujenzi.
Na kwenye hizi chuma kuna ambazo ni za chuma peke yake na zingine ni za nini?
Naam, hizi ambazo sisi tunatumia ni hizi bomba za stainless steel, hizi balusa za stainless steel ambazo hazishiki kutu. Hizi kama unavyoziona ni silver coated kama hivyo, hazishiki kutu kabisa. Naam.
Na kingine ni nini? Je, urembo wake unakuwa ni wa chuma peke yake?
Naam, huu urembo wake unavyokuwa hizi pipe zina urembo wake kidogo kama kwenye tunaweza bomba zinakuwa plain, lakini kama sehemu ina kona it's okay, tunaweza kufanya na kona inakuwa na zile caps mwishoni kama ring fulani hivi ambazo zinakaa iko pale. Na pia uzuri wa hizi balcony tukitengeneza pia kuna caps zake ambazo za kuvisha kiasi kwamba hata sehemu ambayo inaunganishiwa huwa inakuwa haionekani, iko vizuri kabisa.
Na kwa hapa mmetengeneza staili zipi? Kuna sehemu ambazo mmetengeneza chuma na kuna sehemu ambazo mmeweka kioo.
Naam, zimetengenezwa ziko za design mbili kwamba kuna zingine hapa tumetumia chuma peke yake pipe kwa pipe, lakini kuna nyingine tumeweka kioo. Naam.
Kwa kioo mmeweka maeneo gani?
Kioo sana sana tumeweka kwa upande wa juu wa ile kanisa, upande wa juu ile ili kuleta view tumetofautisha kwamba ziko za chuma, kuna za kioo, tumechanganya changanya.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, hii ndiyo kazi bora kabisa kwa Kangui wameweza kuifanya. Ni kazi ambayo ni ya balcony ya stainless steel, imeweza kutengenezwa hapa, imeweza kupendezesha kanisa katika eneo la chini, na pia kwa upande wa juu kabisa kule imetengenezewa pia sehemu hii, na imetumika kama kingo, lakini pia imeweza kutumika kama urembo katika kanisa hili. Imeweza kuchanganywa na kioo sehemu chache, lakini sehemu kubwa imeweza kutengenezewa na chuma hizi ambazo zina urembo, na kwenye sehemu hii ya altare imetengenezewa chuma ambazo hazina urembo, ni za plain. Kwa kweli kanisa hili limependeza. Pia kama unahitaji kufanyiwa kazi nzuri na Kangui Traders Limited, unaweza kuwasiliana nao kwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii, wanatumia jina la Kangui TZ. Pia unaweza ukawatumia ujumbe mfupi kwenye namba za simu hizo hapo chini, au ukawatumia picha kwenye WhatsApp na wenyewe watakujibu kwa kitu ambacho unataka kukifanya. Na pia unaweza ukawatembelea kwenye ofisi zao ambazo zinapatikana hii barabara ya Bagamoyo, kwenye kituo kinaitwa Victoria. Kuna jengo linaitwa Victoria Place.
Ghorofa ya pili. Ukifika pale unakuwa umewapata Kangu Traders Limited, au hii barabara ya Urafiki, kuna showroom yao pale, lakini pia kuna workshop yao kubwa ambako wanafanya kazi mbalimbali za kutengeneza samani za ndani, ikiwa ni pamoja na makabati ya jikoni, samani za ndani kama meza, viti, vyote vinapatikana Kangu Traders Limited. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/etv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi.